Alhamdulillah rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu al-Hafiz An-Nawawi rahimahullah ta'ala fi kitabihi Riyadhus Salihin, babun fil yaqin wat tawakkul. Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah ametaja katika Riyadhus Salihin mlango unaozungumzia al-yaqin wat tawakkul, na tulielezea maana ya yaqin na maana ya tawakkul na zile ayat ambazo amezitaja Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah. Kisha baada ya hapo akataja hadithi an Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Abdullah ibn Abbas Allah mridhie, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, uridat alayya al-umam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nilionyeshwa umma zilizopita, yani alionyeshwa wale wafasi wa manabii na mitume, wale watu ambao waliwafuata manabii na mitume. Anasema alayhi salatu wassalam, faraaitu an-nabiyya wa ma'ahu ar-rahat, nikamuona nabii akiwa na kundi la watu ambao wamemfuata. Labda mwingine utakuta mathalan amefuatwa labda na kabila lake au na baadhi ya wafasi katika hao. Faraaitu an-nabiyya wa ma'ahu ar-rahat, nikamuona nabii akiwa na kundi la watu waliomfuata. Wan-nabiyya walaysa ma'ahu ahad, wan-nabiyya wa ma'ahu ar-rajulan, au wan-nabiyya wa ma'ahu ar-rajul war-rajulan, na nikamuona nabii mwingine amelingania akampata mtu mmoja na mwingine amewapata watu wawili. Wan-nabiyya walaysa ma'ahu ahad, na nikamuona nabii mwingine hakupata mfasi yoyote, yani kwa maana amefanya da'wa vile alivyofanya lakini hakupata mtu yoyote. Lakini anasema alayhi salatu wasalam, idh rufi'a li sawadun adhim, mara nilionyeshwa kundi kubwa, nilionyeshwa kundi kubwa, watu wengi. Fadhanantu annahum ummati, nikawadhania watu hao kama ni katika umma wangu. Yani nilionyeshwa pia watu wengi, nikadhania kwamba watu hao ni katika umma wangu. Faqila li hadha Musa wa qaumu, nikaambiwa kwamba huyu ni Musa na watu wake. Walakin unzur ila al-ufuq, lakini angalia upande fulani. Fanadhart, yani mtume akaambiwa baada ya kuona watu wa Musa akawadhania wao ni katika umma wake, akaambiwa tazama upande mwingine. Nikatazama, fa idha thawadun adhim, mara nikakutana na kundi kubwa. Faqila li, nikaambiwa unzur ila al-ufq al-akhar, angalia upande mwingine. Fa idha sawadun adhim, pia nikaona kundi kubwa, au ghafla nikaona kundi kubwa. Faqila li, nikaambiwa hadhihi ummatuk, huu ni umma wako. Wa ma'ahum 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala adhab, huu ni umma wako umeambatana na watu 70,000 ambao wataingia peponi bighairi hisabin wala adhab, bila ya kuhesabiwa.
na wala kuadhibiwa. Na katika baadhi ya riwaya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba aongezewe katika watu hao, Allah subhanahu wa ta'ala akamwongezea alayhi Allah azza wa jalla akamwongezea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ikabainisha hii hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama ana wafasi wengi kuliko wengine, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam ana wafasi wengi kuliko hata Musa. Lakini tunapata pia mafundisho katika hii hadithi kwamba mtu anaweza akafanya da'wa akapata watu wachache, na inawezekana akafanya da'wa na asipate. Kwa hiyo asisononeke, kwa sababu unaweza ukaenda pahala kufanya da'wa ukajikuta wale ambao wanakusikiliza ni watu wawili, yani ni maamuma wawili na wewe mwenyewe watatu, au ahyana ukhra ni watu watatu, imamu wa msikiti na wale watu wengine wawili ambao wamekuja kukusikiliza. Kwa hivyo hii ndivyo inavyokuwa dawa. Kuna mwingine ambaye anapata watu wengi na kuna mwingine ambaye anapata watu wachache. Kwa hiyo almuhim ni dawa, yani kinachotazamwa ni dawa, kwamba unafanya dawa, inawezekana ukapata watu wengi na ukapata watu wachache. Wama alaina illa albalaghu almubin, si wajibu kwa dai au kwa maduati isipokuwa kufanya da'wa, ama ule mwitikio, na kama watu wataitikia watakuja kusikiliza, na kama watakisikiliza watakubali hiyo da'wa yako. Hayo yote ni katika tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, tawfiqu min Allah. Yani wewe unafanya da'wa, unafanya hidayatul irshad, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anafanya hidayatul irshad wa tawfiq. Yeye Allah anamuongoza mtu katika haki, lakini pia anamwafikisha katika haki Allah tabarak wa taala. Kwa hiyo mtu anapokuwa anafanya da'wa asitazame kwamba kwa kuwa watu si wengi akaona kwamba asifanye da'wa, la. Na ahyana anaweza kawa ni mtu ambaye ana ilmu kubwa. Mtu anaweza kawa na ilmu kubwa, lakini ukakuta wale alhadhirun ni wachache, na ukakuta mtu mwingine ana ilmu kidogo, na ukakuta alhadhiruna ni wengi, yani waliohudhuria katika muhadhara ni wengi. Sasa fala yajuzu lidai an yaghtarra binnas, dai anailingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala asigurike na watu. Na hayalo utasikia baadhi ya duati wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia kuwa, yani anapokuwa na muhadhara au anapokuwa na kalima, basi watu wanakuwa ni wengi, watu wamerundikana msikitini na wengine wanasimama madirishani. Basi utamsikia anasema kwamba wananihusudu kwa sababu eti ana watu wengi. Abadan, hakuna anayekufanyia husda shekhe, la taghtaru binnas. Kuna kisa kimoja ni waqiia, yani mmoja katika mashaikh wa haram alikuwa anasomesha. Yeye amesoma kwa maulama ambao wako ndani ya haram, yani amechukua ilmu kwa maulama ambao wako haram, akina Sheikh Abdul Muhsin Abadi wakati huo wako haram pale, akina Sheikh Hamad Al-Ansari na wengineo, hata akina Ibn Uthaymeen kipindi hicho, akina Sheikh Al-Albani wako pale pale, akina Sheikh Ash-Shinqiti, Sheikh Muhammad Al-Amin Ash-Shinqiti kipindi hicho cha nyuma, wale kibaru al-mashaikh wal ulama, zile halakati zilikuwa na watu wachache, na hii halaka yake ilikuwa na watu wengi mno, wengi. Sasa yule shekhe aliyetuhadithia hii kisa anasema kwamba fadhahabtu ilayhi, akasema nikamwendea yule bwana nikamuuliza, madha taqulu fi halaqati alulama biqillati alhadirin wa halaqatik bikathrati alhadirin, unasemaje hiyo?
Yani halaka za maulama watu wanaohudhuria ni wachache, na halaka yako ile majlisi yako watu ni wengi, unasemaje katika hilo? Akasema wallahi, na mimi najua kwamba ipo kipindi watu watakimbia, kwa sababu kama watu wanashindwa kuhudhuria kwa maulama wanahudhuria kwa tulabu ilmi, ina maana ipo siku na watu watafanyaje? Wanakimbia, watakuja kukimbia. Sheikh anasema kwamba nikakutana naye katika Babu al-Malik Saudi, yani katika ile milango ya haram kuna mlango unaitwa Babu al-Malik Saudi. Anasema nilipokutana naye nikamwambia, vipi sasa, unakumbuka zile majalis za maulama zilikuwa na watu wachache na majlisi yake ilikuwa na watu wengi, vipi kwa sasa? Akasema yale niliyoyasema ndio yale yale. Kipindi hicho nilikuwa na watu wengi, lakini kwa sasa mambo yashabadilika. Hata wale wanafunzi wanaosoma kwangu na wasubiria mimi, wasipokuja na wapigia simu kwamba vipi mnakuja. Yani Sheikh kama anawasubiria wanafunzi, anawapigia simu, yani kama vile anawabembeleza ili awape kila alichokuwa nacho. Kwa haya mambo ahyani yanakuwa ni kama vile misimu au yanakuwa kama vile kadha, na hasa hasa la siyama wale alqassasun au alqassasin, wale watu ambao wanatoa visa vya uongo. Unakuta mtu kila akiingia katika nani anatoa kisa cha uongo, mara kamzungumzia kijana aliyeshika bakora, kijana aliyekuwa anatembea barabarani ajua anakokwenda, anazungumzia kisa cha punda, anazungumzia kisa cha mbwa aliyeingia msikitini, anazungumzia nani, anazungumzia ndege aliyekuwa anaishi msikitini. Kisa basi unakuta Waislamu msikitini wamejazana, lakini yule ambaye anasomesha masala ya tafsiri unakuta na watu wawili, watatu, wanne. Yule anayefundisha kadha unakuta ana kadha, ana watu wachache. Lakini almuhim kwamba mtu anawezekana akalingania akapata watu wengi, na inawezekana akalingania akapata watu wachache. Yule aliyepata watu wachache asikate tamaa, aendelee kufanya da'wa, na yule aliyepata watu wengi asigurike na wale watu wengi, aendelee kufanya da'wa. Na mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema aliyompa kwamba amefanya da'wa na watu wameitikia da'wa hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuelezea hadithi hii akawaelezea watu 70,000 watakaoingia peponi bila ya kuhesabiwa wala kuadhibiwa. Alinyanyuka alayhi salatu wassalam akaenda nyumbani kwake. Thumma nahadha fadakhala manzilahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alinyanyuka akaenda kwenye manzili yake. Fakhadha an-nasu fi ulaika alladhina yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala adhab. Watu wakao wanawajadili wale watakaoingia peponi bila ya kuhesabiwa wala kuadhibiwa ni akina nani, na akina nani hao ambao wataingia peponi bila ya kuadhibiwa wala kuhesabiwa. Baadhi yao wakasema huenda watakuwa ni wale ambao la'allahum alladhina sahibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, huenda wale ambao wataingia peponi bila kuhesabiwa wala kuadhibiwa ni wale ambao ni masahabu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alladhina sahibu, waliosuhubiana na Mtume sallama, amanu bihi, kanu awwala man amana bihi, wale ambao walikuwa ni wa mwanzo kabisa kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa kuna fadhlu suhba, kuna ubora wa masahaba, yani mtu kuwa sahaba, kule kutangulia kuwa sahaba na kuwa sahaba wala lahdha, kule mtu kuwa sahaba wala lahdha, wala kwa muda mchache tu, basi ni fadhlun adhim, ni fadhila kubwa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewasifia masahaba kwa sifa mbalimbali nyingi mno. Kuna sifa ambazo amewasifia masahaba kwamba wakiwa na Mtume, na Allah akawasifia kama wao katika khairati, Allah amewasifia masahaba kwamba hatuwafedhesha yauma alqiyama, yauma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'a, ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah hatuwafedhesha yauma alqiyama. Allah akawaelezea katika wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar. Allah akawaelezea katika aya Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu, akawaelezea sifa mbalimbali katika Qur'an na kwamba sifa zao zinapatikana katika Taurati na Injili. Sifa zao zinapatikana katika Taurati na Injili. Kwa hiyo masahaba wana ubora mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ba'dhum fala'allahum alladhina wulidu fil islam, huenda wale ambao wataingia peponi bila kuhesabiwa wala kuadhibiwa ni wale waliozaliwa katika Uislamu. Falam yushriku billahi shay'a, wakawa hawajamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kitu chochote. Wadhakaru ashiyaa, na wakataja mambo mbalimbali, yani mambo mbalimbali ambayo huenda yakawa ndio sababu ya wao kuingia peponi bila ya kuadhibiwa, bila kuhesabiwa wala kuadhibiwa. Kisha baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatokea, fakharaja alaihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala ma alladhi takhuduna fihi, ni mambo gani ambayo mnajadili? Fa akhbaruhu, wakampa habari kwamba ya Rasulullah, tunajiuliza ni akina nani ambao wataingia peponi bila ya kuhesabiwa wala kuadhibiwa. Ndio tulikuwa tunajiuliza sifa zao ni zipi. Je, ni wale ambao walisuhubiana na Mtume, yani ni masahaba zake? Je, ni wale waliozaliwa katika Uislamu na haikutangulia kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, humul ladhina la yaktawun, wale ambao wataingia peponi bila kuhesabiwa wala kuadhibiwa ni wale ambao alladhina la yarkun, ni wale ambao hawasomi ruqya zile za kishirikina. Humul ladhina la yarkun, ni wale ambao hawasomi ruqya za kishirikina, yani matarasimu na matambiko. Ni wale ambao hawasomi zile ruqya za kishirikina. Wakaanza kutaja majini ya majini, wakaanza kutaja majini ya mizimu, wakaanza kutaja majina maneno ya maajabu ajabu yasiyoeleweka. Wala yastarkun, na wala hawataki, hawaombi kutibiwa, hawaombi kusomwa ruqya ya kishirikina. Tumefahamiana ya ikhwata, wale watu kuingia katika pepo bila kuhesabiwa wala kuadhibiwa ni wale wasiokwenda kwa waganga wa kishirikina, kwenda kusomewa majini ya mizimu, majini, kutambika na kadha na kadha. Na wala wao hawaombi, hawataki kwamba jamani, naomba mnisomee ruqya ya kishirikina. Kwa maana hapa tunapata kuna ruqya ya kisheria na ruqya ya kishirikina. Ruqya ya kisheria ni ile ya kusoma adhkar, zile dhikri ambazo tumesomeshwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama katika Qur'ani na Sunna. Adhkar inakuwa kwa maneno yenye kufahamika, yenye kueleweka, yenye kusikika. Ruqya ya kisheria inakuwa kwa majina ya Allah na sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ama mtu kusoma maneno akasema maneno yasiyoeleweka, yasiyojulikana, kwa wale ambao wanaenda kwa waganga, unakuta mganga anapiga makelele, anasema sio wamemtuma, wamemfanya hivi kadha na kadha, nini na nini. Hiyo ni ruqya ambayo la yajuz. Ama ruqya ambayo inakuwa kwa Qur'an na Sunna, yani kwa maana inakuwa kwa Qur'an na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake, na kwa dua na dhikri ambazo ni maathura ambazo zimepokelewa kutoka katika Qur'an na Sunna, hiyo ruqya inafaa kwa sharti Maneno yaeleweke yanayosomwa na aitakidi mgonjwa na yule anayetibu, yani anayesoma ruqya, kwamba hii ruqya ni sababu na musabibu wa kuponyesha ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio inakuwa ruqya ya sheria. Ama hizi ruqya za waganga, mtu akaanza kupiga makelele kadha na kadha, anapandisha na nini na nini, anazungumza maneno yasiyoeleweka, hiyo la, hiyo sio ruqya sharia. Ruqya sharia mtu anasoma maneno yenye kueleweka, anayatoa katika Qur'an na Sunna, yawe katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala au sifa zake au Qur'an yenyewe, na mgonjwa na yule mwenye kutibu wote waitakidi kwamba ruqya ni nini? Ni sababu. Kwa hiyo inawezekana ukamsomea ruqya na akawa haja nini? Akawa hajapona. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala inawezekana asipitishe tiba. Na hilo ndio utakuta wale dada zetu wamezunguka kwa maustadhi wale ambao wanasoma ruqya mathala, ile ruqya ya kisheria, akazunguka kwenye tiba za kisheria akawa hajapona, hasa hasa kwa dada zetu. Imma atakimbilia moja katika sehemu mbili, yani kama hajathibiti akawa na subira, atakimbilia moja katika sehemu mbili. Imma atakimbilia kanisani, aende akaombewe dua na manabii wa uongo, na wakati dua ni ibada, haifai kuombewa dua na Mkristo au na Myahudi. Dua ni ibada, na ibada inabidi itokee kwa Muislamu kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, Qur'ani na Sunna, lakini vile vile anayeomba awe ni Allah. Yule anayekwenda kukuombea ataenda kumuomba Yesu, na kumuomba Yesu ni shirki. Kwa hiyo hapo wale dada zetu na mama zetu ambao wanaenda huko ndio washapotea, ushapotea, haifai, haifai kabisa. Dhalika bi anna Allah huwa alhaq, hivyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni haq, na maombi yote ambayo yanaelekezwa kwa Allah ni haq. Wa anna ma yad'unahu min dunihi huwa albatil, na kwamba yale ambayo wanaomba kuyaelekeza kwa asiyekuwa Allah ni batil. Sasa wale dada zetu na kaka zetu na ndugu zetu ambao wanaenda makanisani baada ya kuzunguka kwa mashekhi na kadha na kadha, wakasomea ruqya wakawa hawajapona, wakaenda makanisani, hiyo ni haramu, ni haramu. Si kwamba ukitibiwa lazima upone, hapana. Unaenda kufia kanisani shekhe, hali ya kuwa unakufa chini ya msalaba na wewe ni Muislamu. Ittaqillah, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Na ima aende kwa waganga wa kishirikina, na ima aende kwa waganga wa kishirikina, aende kwa waganga huko wakaombe mizimu, wakaombe mapango na miti wa maila dhalika. Sasa Mwenyezi Mungu anaweza kumpa mtihani akapona, na wengine wanartadi katika Uislamu, wanartadi. Mtu anachomoka katika Uislamu kisa amesomewa na mchungaji au na mganga, akafanyaje? Amepona. Sasa si lazima kwamba ukisomewa lazima upone, si lazima, si lazima. Kwa nini? Kwa sababu kupona ni sababu, yani kusomewa ruqya au kunywa dawa ni sababu, lakini anayesababisha upone ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Allah anaweza akapitisha ukapona, na anaweza akapitisha usipone. Yule mwanamke mmoja aliyekwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ana maradhi ya kuanguka, alikuwa na mas, ana mashetani yanamkamata yule mwanamke, yakimkamata anaanguka mpaka anafua nguo. Shekhe, Mtume sallallahu alaihi wasallama alipomjia huyo mwanamke akamwambia, ya Rasulullah, niko kadha na kadha na kadha. Mtume akamkhiarisha akamwambia, ima nikuombee dua upone au ufanye subira ubaki na maradhi yako, falakil janna, utapata pepo. Sasa na wewe ukhti, ndugu yangu ambaye umesomewa ruqya, umetumia dawa mbalimbali, dua, ukasomewa na maustadhi na mashekhe, ukashindwa kupona, basi usiende kwa waganga wala kwa wachungaji wala kwa manabii wa uongo, usiende kule. Fanya subira, Hakika ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mkubwa. Hata ukipona, lakini ipo siku utakufa, ipo siku. Na ndio maana wengine wanafia makanisani. Mtu anaweza kupiga simu anauliza kwamba vipi bwana, mimi ndugu yangu alipelekwa kanisani kuombewa, amefia huko huko, sasa ni Muislamu. Sasa ili uepuke na maswali hayo ya kuogopa kwamba je, ndugu yako amekufa ni Muislamu au amekufa akiwa ni kafiri, achana kwenda huko, usiende kwa manabii wa uongo, kwa wachungaji, usiende huko, bakia hivyo hivyo. Kama umeshindwa kupona, basi baki hivyo hivyo, kuwa na subira. Allah subhanahu wa ta'ala vyovyote vile itakapokuwa sawa sawa, upone na usipone, ipo siku utakufa, ipo siku. Kwa hiyo ukifa katika subira, insha Allah tabaraka wa ta'ala, katika hayo maradhi utalipwa ujira mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo humul ladhina la yarqun, ni wale ambao hawaombi kusoma ruqya, hawaendi kwa waganga. Humul ladhina la yarqun, ni wale ambao sio waganga, yani hawapigi ruqya ya kishirikina. Wala yastarqun, na wala hawaombi kufanyiwa matibabu ya kishirikina. Wala yatatayarun, na wala hawana itikadi ya mikosi, hawana itikadi ya mikosi au kisilani, inaitwa mikosi au kisilani. Yani itikadi hii ni kwa mfano mtu akiwa na safari, itikadi ya kuitakidi uwepo wa mikosi. Mtu anataka kusafiri, inawezekana akasema anaenda kwa mganga anamtazamia, anaenda kwa mganga anamtazamia, anamwambia kwamba ukitaka safari yako usisafiri Jumatano, safiri Alhamis, kwa sababu Jumatano nimeangalia ni siku ya mikosi, inawezekana gari ikapinduka. Kwa hiyo anamtazamia, anatazamia kwenye nini? Hiyo ni haramu, haifai. Tawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, endelea na safari siku hiyo hiyo. Au wengine siku ya kuoa, siku ya kuoa anaenda kwa mganga anamtazamia, anaenda kwa mganga anamtazamia shekhe, anamwambia kwamba usioe muda kadhaa, oa kabla alfajr, oa kabla salati alfajr. Kwa hiyo bwana harusi na bibi harusi watawahi, wataoa kabla salati alfajr. Kwa nini wanakimbia mikosi? Kwamba ili ndoa iwe na kadha na kadha, oa kabla salati alfajr. Wana muda mwingine utakuwa na mikosi. Na ahyana ukhra, mara nyingine anaenda kutazamiwa nyota, kwamba mwanamume angalia nyota, huyu mwanamke inawezekana kama na nyota ya juu kuliko nyota yako. Sasa tufanye makeke ili ile nyota ya kwako izilingane au ipande, wa ila huyu mwanamke atakuwa na mikosi. Kwa hiyo inawezekana mtu akaitakidi mikosi katika nyakati, tumeelewana hapo, kwamba usisafiri, usifanye jambo fulani muda kadhaa, kwa sababu ni muda ambao una mikosi. Na inawezekana mtu akaitakidi mikosi kwa mtu maalum, kwa mtu maalum. Bwana, ukichomoka nyumbani ukimwona kibibi fulani hivi au kibabu fulani, rudi, safari ishaharibika, utaharibikiwa. Na mtu anaitakidi hivyo hivyo, akishakiona hicho kibabu au kibibi au kinini au mtu fulani, huyo anarudi. Au ukimuona paka mweusi au ukimsikia bundi, kwa hiyo mtu anaona basi mambo yashaharibika. Kwa hiyo inawezekana ikawa mtu akawa anaitakidi mkosi kwa nyakati, anaona kama wakati fulani haifai kufanya kitu fulani kwa sababu ni wakati wa mkosi. Au akawa anaitakidi kwamba ukimwona mtu fulani au mtu fulani anasababisha mkosi, kwa hiyo ukikutana naye unaweza ukapata mikosi. Na inawezekana ikawa ni sehemu, inawezekana ikawa ni sehemu, na inawezekana ikawa ni kitu ambacho utakusikia, kama kumsikia bundi anapiga kelele, mtu akajua sasa hapa itatokea jambo au ma ila dhalika. Vyote hivyo ni haramu. Inabidi mtu atawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amtegemee Allah. Na mtu ambaye anaitakidi uwepo wa mikosi na kwamba inamzuia kufanya jambo lake, basi huyu mtu ameachana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume amejiweka mbali na watu wenye itikadi kama hizi.
Za mikosi na visilani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laysa minna man tatayyara au tutayyara lah, hayuko pamoja na sisi yule ambaye anaitakidi, anafanya vitendo vya tiyara, tatayyara, anaitakidi mikosi na anafanya mwenyewe. Kwa mfano mtu akawa anafanya mambo anaandika andika kuangalia kwamba je, kuna mkosi au hakuna mkosi, kwa lengo la kufanya jambo fulani. Au mtu mathalan akawa na ndege, baadhi ya waganga wanakuwa na ndege, anamrusha yule ndege, akiruka upande wa kulia anajua mambo yake yatakuwa safi, akiruka upande wa kushoto anajua mambo yake yatakuwa nini, ni mabaya. Hiyo Mtume amesema huyu si katika mimi, huyu yuko mbali na mimi, fa ana bari'un minhu, mimi niko mbali naye kabisa, siko naye. Laysa minna man tatayyara au tutayyara lah au takahana au tukuhina lah, au mtu akawa anafanya kazi ya ukohani. Naona? Kwa hiyo mtu akawa anafanya mambo ya mikosi au anafanyiwa, au anafanya kazi ya ukohani, uganga, au anafanyiwa, au sahara au suhira lah, au mtu akawa ni mchawi, mwanga, au akawa anafanyiwa uchawi. Wote hao Mtume ametabarra nao, bali mchawi na hao waganga Mtume ameamrisha kwamba wauawe. Yani kwa maana serikali kama ni ya Kiislamu inatakiwa waue waganga. Serikali ya Kiislamu inabidi isimamie waue wachawi, kwa sababu ni waharibifu, waharibifu. Yani katika sheria za Uislamu ni lazima serikali ya Kiislamu isimamie, mtawala wa Kiislamu asimamie kuwaua wachawi, kuwaua waganga wa kishirikina, kwa sababu wanaleta ufisadi katika ardhi. Lakini akasema alayhi salatu wassalam, man ata arrafan au kahinan au man ata kahinan au arrafa, mwenye kumwendea mganga wa kishirikina, akaenda kwenye matambiko, akaenda kusafisha nyota, akaenda siku tazamiwa kadha, akaenda kadha kadha, akaenda kwa mganga wa kishirikina, fasadaqahu bima yaqul, akamsadikisha yale anayosema. Yani ukaenda kwa mganga ukamwambia hivi na hivi kadha na kadha, akakwambia maneno ukamsikiliza, lam tuqbal lahu salatan 40 yawman, hata tukubaliwa swala kwa muda siku 40. Na katika riwaya faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anayekufuru yote yaliyoteremka kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huo ni haramu, haifai kwenda kwa waganga, na wala haifai mtu kuwa mganga, haifai, haifai, haifai mtu kuwa mganga, na wala haifai kwenda kwa waganga, na wala haifai mtu kuitakidi kwamba kuna mambo ya mikosi. Kitakachokupata ambacho ni kibaya katika safari au katika maeneo yoyote yale, basi elewa kimetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lolote ambalo linakupata liwe ni la kuhuzunisha au kadha na kadha, basi ni qadari ya Allah tabarak wa taala, na utapata ujira mkubwa mbele ya Allah tabarak wa taala wa taqaddasa wa tamajjad. Qala wala yatatayyarun wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala wanategemea. Kwa hivyo kwa ufupi, watu watakaoingia peponi bila ya kuhesabiwa wala kuadhibiwa ni wale ambao hawafanyi kazi ya uganga na wala hawaendi kwa waganga na wala hawaitakidi itikadi za mikosi, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala wanategemea. Mtu akimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala kafaa, Allah anakuwa ni mwenye kumtosheleza. Baada ya mtume kutaja sifa za watu hao, faqama Ukasha ibn Muhsan, akasimama Ukasha au Ukasha, wayajuzu bitakhfif, akasimama Ukasha ibn Muhsan akasema, ya Rasulullah ud'u Allah an yaj'alani minhum, ya Rasulullah nakuomba uniombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala anijalie katika wao. Faqala anta minhum, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia wewe ni katika wao. Yani Mtume akamwambia Ukasha kwamba wewe ni katika hao, katika wao watu 70,000.
Thumma qama rajulun akhar faqala ud'u Allah yaj'alani minhum, kisha akasimama mtu mwingine akasema, ya Rasulullah, niombee kwa Allah anijalie katika wao. Faqala sabakaka biha Ukasha au Ukasha, amekutangulia katika hili Ukasha. Muttafaqun alayhi, hadithi ni muttafaqun alayhi. Arrahat bidhammi arrah, arrahat bidhammi madha? Arrah. Hapa amesema arruhait, lakini katika baadhi ya riwaya arrahat, arruhait bidhammi arrah, tasghiru rahatin wa hum duna asharati anfus, ni watu ambao wanakuwa chini ya watu 10. Wal ufuq an-nahiya wal janib, wa Ukasha bidhammi al-aini wa tashdid al-kaf wa bitakhfifihima wa tashdid afsah. Sasa kabla ya kuendelea mashaka wangu, kabla ya kuendelea nilikuwa naona tu simame katika mawqif mmoja tu, alafu kisha tuendelee na yale aliyataja Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah ta'ala. Tusimame katika mawqif ya fadhila za masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maneno ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, hasa hasa yale aliyopata aliyataja Al-Hafidh As-Suyuti rahimahullah ta'ala. Al-Hafidh As-Suyuti rahimahullah ametaja katika Al-Khulafa Ar-Rashidin, katika ile tarikh Al-Khulafa Ar-Rashidin, katika tarikh Al-Khulafa Ar-Rashidin ametaja nubdhatun min akhbari Ali ibn Abi Talib, yani kuna faslun nubdhatun min akhbari Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Ametaja kisa cha bwana mmoja alimwambia Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, yani bwana mmoja katika watu wa Kufa alimwambia Ali ibn Abi Talib akasema, sisi tunakusikia mara kwa mara unaomba dua, unasema Allahumma aslihna bima aslahta bihi al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin. Mara kwa mara sisi tunakusikia wewe Ali ibn Abi Talib unasema ya Allah, tunakuomba tutengamae, ututengamaze, utufanye tuwe wema kama ulivyowafanya makhalifa waongofu kuwa wema. Hii dua mara kwa mara Ali ibn Abi Talib alikuwa akiiomba, akimwomba Allah amfanye kuwa ni mwema kama vile alivyofanya makhulafa ar-rashidin kuwa ni wema. Yule bwana akamuuliza Ali ibn Abi Talib, hao khulafa ar-rashidun ni akina nani ambao unataka ufanane nao? Ali radhiyallahu anhu yakamtoka machozi, au jicho likawa linatoka machozi, akasema hao al-khulafa ar-rashidun hum habibai, hawa ni vipenzi wangu, Abu Bakri wa Umar, ni Abu Bakri na Umar. Hawa ambao huwa ninaomba dua nasema ya Rabbi, na kuomba utufanye wema kama vile ulivyofanya wao kuwa wema, na huwa namkusudia Abu Bakari na Umar. Huyu Abu Bakari na Umar ni imam al-huda, ni imam al-huda, ni viongozi wa uongofu wa Sheikh al-Islam, na hawa ni masheikh wa Kiislamu, wa rajula Quraish, na ni wanaume ambao wanatokana na kabila la Quraish. Walmuqtada bihima ba'da Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na ndio ambao wanafatwa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ali ibn Abi Talib anatuambia kwamba wale makhalifa waongofu ambao huwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amfanye yeye awe mwema kama wao ni Abu Bakar na Umar, ambao Abu Bakar na Umar wanafatwa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu wao ni maimamu wanaowaongoza watu katika haki. Haya ni maneno ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu.
Anaelezea sasa nini ujira wa kumfuata Abu Bakr na Umar. Ali anasema man iqtada bihima usim, mwenye kumfuata Abu Bakr na Umar atakingwa na makosa, kwa sababu anachokifuata anafuata haki na anafuata uongofu. Man iqtada bihima usim, mwenye kumfuata Abu Bakr na Umar atakingwa. Wa man ittaba'a atharuhuma hudiya sirata almustaqim, na mwenye kufuata athari za Abu Bakr na Umar ataongozwa katika njia iliyonyooka. Mwenye kumfuata Abu Bakr na Umar ataongozwa njia iliyonyooka. Wa man tamassaka bihima fahuwa min hizbillah. Allahu akbar. Na mwenye kushikamana na Abu Bakr na Umar atakuwa kwenye kundi la Allah subhanahu wa ta'ala. Ishi al-aks, kinyume chake ni nini? Mwenye kuachana na Abu Bakr na Umar atakuwa katika hizbu madha? Hizbu shaitan. Haya ni maneno ya Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, yanapatikana kwenye Tarikh al-Khulafa ar-Rashidin ya Al-Hafidh as-Suyuti rahimahullahu ta'ala, alipotaja faslun nubdhatun min akhbari Ali. Lakini Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu alimsifia Umar peke yake, alimsifia Umar peke yake, na maneno yake yamenukuliwa na Ibn Abi al-Hadid katika Sharh Nahj al-Balagha mjallad wa 12 ukurasa wa 3. Anasema Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu akisifia matendo mema ya Umar, anasema lillahi biladu fulan, lillahi biladu fulan. Ali anaelezea ubora wa Umar, anasema ubora ulioje wa Umar, ubora ulioje wa Umar. Umar ni mtu aliyekuwa bora. Faqad qawwama al-awad, hakika Umar radiyallahu anhu amenyoosha mambo yaliyopinda pinda, mambo ambayo yamepinda yeye kayaweka sawa. Wadawa al-amad, lakini pia akawa Umar radhiyallahu ta'ala anhu ameponyesha maradhi, akaponyesha maradhi ya shubuhati na maradhi ya shahawati. Yani mtu kama amepinda pinda akawa na maradhi ya dhalal na kuacha haki, Umar akamponyesha. Wa aqama sunna, na Umar amesimamisha sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa khalafa alfitna, na Umar ameachana na fitna au ameiacha fitna. Yani kivipi? Wa khalafa alfitna, na kwamba yeye haikumpata fitna alipokufa, baada yake ndio ikatokea fitna. Alipokufa Umar radhiallahu anhu, baada yake ikatokea fitna. Yani alipokufa Umar radhiallahu anhu akaja Uthman, kwa maana mwaka 23 akafa Umar, mwaka 35 ndio ikatokea nini? Fitna ya kumuua Uthman ibn Affan. Kwa hiyo fitna haikumpata Umar, imekuja baada yake. Wa dhahaba naqiya thawbi, na alipokufa amekufa akiwa na nguo safi. Na hapa nini mradi wa thawbu hapa? Ni al-amal. Amekufa hali ya kuwa matendo yake ni mema. Qalila al-aib, dosari zake ni chache sana, chache. Yani kama binadamu lazima awe na dosari, si ndio maana yake hiyo? Kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Lakini Umar alikuwa na vijidosari vichache sana. Aswaba khairaha, amepata khairi za ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aswaba khairaha, Umar amepata khairi za ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wasabaqa sharraha, na ameitangulia shari yake. Shari ya ummati Muhammad haikumpata. Zile shari ambazo zilikuja kutokea zama za Uthman, zama za Ali ibn Abi Talib, zama za Muawiya, zama za Yazid radhiyallahu anhu sahaba ajma'in, ya Umar hazijampata. Adda ila Allah ta'atahu, ametekeleza kwa Allah subhanahu wa ta'ala utiifu wake, yale ambayo ni wajibu kuyatekeleza kwa ajili ya Allah, yeye Umar ameyatekeleza. Wattaqahu bihaqqihi, na amemcha Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha kwa haki yake. Huyu ni Umar radhiallahu anhu, ambaye mashia wanamtukana Umar mara kwa mara. Mashia wanamtukana Umar na wanamuona kwamba ndo adui yao wa kwanza. Wanamtukana Umar mara kwa mara. Lakini hapa maneno ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu anatuelekeza uzuri wa Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini pia akasema kuhusu masahaba wote wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akatwambia laqad ra'aytu ashaba Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi, na nimewaona masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Haya maneno aliyasema wakati gani Ali? Aliyasema wakati wanawalaumu watu wa Kufa kwamba alikuwa akiwapa maagizo hawafanyi, akiwaambia fanyeni hili hawafanyi, acheni hili hawakataziki. Wakamsumbua sana, hatta kan yatamanna firaqahum bilmauti au alqatl, mpaka Ali radhiallahu anhu alikuwa akitamani atengane na watu wa Kufa, ima kwa kuuawa au kwa kufa. Walimsumbua sana sana sana, na wakaja wakamsumbua Al-Hasan mwanaye, na wakamuibia na wakataka kumuua, na wakaja wakamuua Al-Husayn, na wakaja wakamuua mjukuu wa Al-Husayn Zaid ibn Ali ibn Al-Husayn. Sasa hao watu wa Kufa Ali aliwalaumu sana sana sana. Baada ya kuwalaumu na akamwambia kwamba nyie si kama masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nimewaona masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fama ara ahadan yushbihuhum, fama ara ahadan yushbihuhum minkum, simuoni mtu yoyote katika nyinyi ambaye anafanana na masahaba wa Mtume. Masahaba wa Mtume katika nyinyi hakuna yeyote ambaye anafanana na nyinyi kwa vitendo mnavyofanya vibaya. Laqad kanu yusbihuna shu'tan ghubra, walikuwa wao wakiamka asubuhi wanaamka hali ya kuwa nywele ziko timtimu, hali ya kuwa wanavumbi. Kwa nini? Waqad batu sujadan wa qiyama, wao masahaba walikuwa wanalala, mara nyingine wanalala hali ya kuwa wamesujudu na wamesimama wanaswali. Yurawihuna baina jibaihim wa khudurihim au wa khudurihim, mara nyingine wanakuwa wanasimama wanaswali wamesujudu, mara nyingine wamelala, wama ila dhalika, yani mara wanafanya ibada hii na mara wanafanya ibada nyingine. Ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayakhifuna ala mithli aljamri min dhikri maadihim, na wakiwa katika ibada, masahaba wa Mtume wakiwa katika ibada wanaswali, wanasimama kama vile mtu amesimama juu ya kaa la moto, wana khushu, wanatetemeka, wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Wanakumbuka mwisho wao, wanakumbuka mwisho wao, yaum alqiyama itakuwaje, wanaogopa adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Kaanna baina ayunihim rukabal mi'za, ukiwatazama kana kwamba katikati ya nyuso zao, yani kwenye uso wao utaona kuna alama kama vile goti la nini, goti la mbuzi au kondoo. Min tuli sujudihim, kwa sababu ya wingi wa kusujudu. Wanaswali sana sala za sunna masahaba usiku. Idha dhukira Allah, hao masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala, hamalat a'yunuhum, wanalia Macho yao yanatoa machozi, wanalia. Hatta tabulla juyubuhum, mpaka nguo zao zinakuwa zinalowana, yani machozi wanalowana kwenye nguo zao, sehemu za kifua hizi. Utawaona masahaba wamadu kama yamidu shajar, utawaona wao wanatingishika kama vile unavyotingishika mti. Yauma ar-rih al-asif au yauma ar-rih al-asif, siku ya upepo mkali. Yani kwa maana huyu anasujudu, huyu anarukuu, huyu amesimama, huyu kadha, huyu kwenye attahiyat. Wanafanya hizo ibada kwa alia, kwa sababu waonekane kwa watu? La, khawfa min al-iqab, kwa sababu ya kuogopa adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, wa rajaan lithawab, na kwa kutaraji thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hawa ndio masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini Allah amewasifia katika Qur'ani na Mtume amewasifia katika Sunna na imma. Bali lau hata kama tusingepata aya inayotaja sifa za masahaba wala hadithi, basi historia ingeelezea ubora wa masahaba namna walivyo. Yani historia ingeelezea namna masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna walivyo. Kwa hivyo pale walipotaja kwamba huenda ni wale waliosuhubiana na Mtume na wale walikuwa wanakusudia wale wa mwanzo kabisa, as-sabiquna al-awwalun, ilikuwa ni sifa kwa sababu wao walikuwa wanafadhilisha sana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana hata masahaba wenyewe wao kwa wao walikuwa wanafadhilishana, wale waliotangulia walikuwa ni bora kuliko wale waliokuja baadaye. Na sisi Allah ametuamrisha tuwafadhilishe masahaba wote biljamii, wote masahaba lazima tuwafadhilishe, ni bora. Na ndio maana hata Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, kama alivyopokea Imam an-Nasa'i rahimahullah, kwamba Abdullah ibn Abbas alipoenda kuwanakisha wale makhawarij, alimwambia ataitukum min indi ashabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam almuhajirin wal ansar, nyinyi makhawariji nimekujieni kutoka kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muhajirin na ansari. Kipindi hicho makhawariji wameenda kule Harura. Sasa mimi nimekujieni, lakini natoka kwa masahaba wa Mtume almuhajirin wal ansar wa ibn ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib, na kutoka kwa mtoto wa ami ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Ali ibn Abi Talib. Walaysa fikum ahadun minhum, nyinyi makhawariji mkitazamana nyinyi kwa nyinyi hakuna yeyote katika masahaba. Kweli makhawariji wakaangaliana wakaangaliana, hamna yeyote katika masahaba, hayupo. Akamwambia kwamba kwa hivyo kama kitendo chenu ambacho mmekifanya hiki cha ukhawariji, hichi kitendo ambacho mnakifanya cha ukhawariji hiki, basi kwa kuwa hakuna yeyote katika masahaba aliona kwamba hili ni jambo la kheri, qad dhalaltum, nyinyi mmepotea, nyinyi mmepotea. Irji'u ila rushdikum, rudini katika uongofu wenu. Baadhi yao wakawa wamerudi na baadhi yao wakawa wamebakia. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu akawa amepigana nao watu hawa, kuonyesha namna watu walivyokuwa wanajua ubora wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha anasema Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, an Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma aidan anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yaqul, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasema, Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ilayka anabtu wa bika khasamtu Allahumma inni a'udhu bi'izzatik la ilaha illa ant an tudillani Anta al-hayyu alladhi yamut, anta al-hayyu alladhi la yamut, anta al-hayyu alladhi la yamut, wal jinnu wal insu yamutun. Muttafaqun alayhi wa hadha lafdhu Muslim wa ikhtasarahu al-Bukhari. Anasema Abdullah ibn Abbas anatuhadithia dua aliyokuwa akiomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni katika adhkar na ni katika dhikri na uradi ambao mtu inapendeza aufanye mara kwa mara. Mtume alikuwa akisema Allahumma laka aslamtu, Allahumma laka aslamtu, ya Allah, hakika mimi nimejisalimisha kwako, yani aslamtu lihukmik, mimi nimejisalimisha kwako kwa ajili ya hukumu yako. Wa bika amantu, na kwako wewe ya Allah nimeamini. Wa bika amantu, na kwako wewe nimeamini, yani saddaqtu dinak, nimeisadikisha dini yako. La ilaha illa ant, hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Antudhillani, ya Allah, nakuomba usinipoteze, yani nisipotee. Antudhillani, yani takdiruhu ay alla tudhillani, ya Rabbi, nakuomba nisipotee, usinipoteze ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anta alhayyu alladhi la yamut, wewe ni hai ambaye hafi. Allah subhanahu wa ta'ala ni hayyu la yamut, kwamba wewe ni hai ambaye hafi. Wal insu wal jinnu yamutun, au wal jinnu wal insu yamutun, majini na watu wanakufa. Muttafaqun alayh. Sasa mtu anakuwa anaomba dua, na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametawassal na matendo yake aliposema kwamba Allahumma laka aslamtu wa bika amantu, ya Rabbi, mimi nimejisalimisha kwako, nimejisalimisha kwa ajili ya hukumu yako, na wabika amantu, na kwa kuwepo peke yako nimeamini. Hii yote ni tawassul, at-tawassul bil a'mali as-salihah, ni kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo yaliyokuwa mema. Hapa ametawassal kwa matendo yaliyokuwa mema. Wa alayka tawakkalt, wa hadha huwa mahallu shahidi fil bab, na kwa wewe nimetegemea. Wa ilayka anabtu, na kwa wewe nimerejea, na kwa wewe nimerejea. Wa bika khasamtu, na kwa ajili yako Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bika khasamtu, na kwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili yako khasamtu, nimekuwa khasimu, yani nimepambana kwa ajili yako. Yani kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kana la yantakimu li nafsi, Mtume sallallahu alaihi alikuwa hagombani kwa ajili ya nafsi yake. Fakana yantakimu lillah, alikuwa akigombana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume anasema wabika khasamtu, kwa ajili yako nimekuwa khasimu, kwa maana mimi ni khasimu kwa ajili ya yule ambaye anakhalifu, anakukhalifu wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma inni a'udhu bi'izzatik, ya Allah nakuomba kwa utukufu wako, ya Allah nakuomba kwa utukufu wako na nguvu yako na kudura yako. La ilaha illa anta antudhillani, hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuomba ya Rabbi nisipotee, nisipotee ya Allah. Anta alhayyu alladhi la yamut, wewe ni hai ambaye hafi. Waljinnu walinsu yamutun, na majini na watu wanakufa. Kisha akasema Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah, wa an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma aidan qala hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hili neno hasbunallahu wa ni'mal wakil ni neno ambalo ni kalimatu alisti'ana, ni kalimatu alisti'ana, ni neno la kutaka msaada, kama tulivyoelezea katika darasa iliyopita Kwamba hasbunallahu wa ni'mal wakil limemuokoa Nabiyullah Ibrahim aliporushwa katika moto, na limemuokoa Nabiyullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, limemuokoa Nabiyullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa watu walipomwambia kwamba kuna jeshi linakuja kukuueni, Mtume akasema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Alisema hasbunallahu wa ni'mal wakil alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Abdullah ibn Abbas anatuambia kwamba hii hasbunallahu wa ni'mal wakil ni dhikri kubwa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ni dhikri kubwa. Kwa nini? Qalaha Ibrahim hina ulqiya fi an-nar, ni dhikri aliyoisema Ibrahim alipotupwa motoni. Wa qalaha Muhammadun, na alisema Muhammad sallallahu alaihi wasallam hina qalu, pale waliposema inna an-nasa qad jama'u lakum, hakika watu wamekusanyika dhidi yako na masahaba wako, fakhshaw, waogopeni. Fazadahum imana, sasa mtume na masahaba ikawa imewazidishia imani. Waqalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, wakasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, anatosha Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye Allah ni mbora wa kumtegemea na ni mbora wa kuelekeza mambo yote kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapo walikuwa katika vita ya Hamra al-Asad. Hapo masahaba walikuwa katika vita ya Hamra al-Asad, yani baada ya kutoka katika vita ya Uhud wakarudi Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yoyote yule ambaye nilikuwa naye katika vita ya Uhud basi asiweke silaha yake chini, aondoke na majeraha yake hivyo hivyo, aelekee Hamra al-Asad. Wakaenda mpaka Hamra al-Asad. Wakati huo akina Abu Sufyan na wenzake kipindi hicho walikuwa bado hawajaslimu. Abu Sufyan na akina Ikrima ibn Abi Jahl na akina Khalid ibn Walid walikuwa bado hawajaslimu. Wakati wameondoka wakaona kwamba sisi hatuna mateka, yani hatujamuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatujamuua Abu Bakari wala Umar wala Uthman wala Ali, yani wale viongozi wa Kiislamu hakuna ambaye tumemuua. Kwa hivyo basi, kwa hiyo tutawaambia nini watu wa Makka? Wakawa wanaona kwamba labda bora warudi, bora warudi. Sasa Mtume alipofika Hamra al-Asad, wao walipata taarifa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawafuata nyuma, na wao walipoona msafara unakwenda Sham, wakautuma huu msafara kwamba mkifika kule mwambie Muhammad na masahaba zake kwamba sisi tumeji organize mara nyingine tunarudi tena, tumejikusanya mara nyingine tunarudi tena. Wao masahaba wakasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, anatosha Allah subhanahu wa ta'ala na ni mbora kutegemea. Sasa ni faida gani walioipata? Fanqalabu bi ni'matin min Allah, wao wakarudi Madina kwa neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa fadlin, na fadla iliyokuwa kubwa, lam yamsasuhum su, hakuna jambo lolote baya lililowapata. Allah akawakinga kwa sababu ya kusemaje? Kwa sababu ya hasbunallahu wa ni'mal wakil, kwa sababu ya hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah akawakinga wakarudi kwa neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na fadla, hakuna baya lililowapata wala maudhi yoyote. Wattaba'u ridwan Allah, wakawa wamefuata radha Allah subhanahu wa ta'ala na utiifu wa Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wallahu dhul fadl azim, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye fadhila kubwa.
Kwa hiyo hivi ndivyo faida walioipata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hata wewe ukiwa katika matatizo, katika shida, majekejeke ya roho, huzuni, mtu akakuletea vitisho mbalimbali au ukawa na uoga ukaogopa, sema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ni neno ambalo Allah alimuokoa Ibrahim alipotupwa motoni na akamuokoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake walipokuwa katika hali ambayo ni ya shida, hali ambayo walikuwa wanatarajia kuingia katika vita, mapigano. Allah subhanahu wa ta'ala akawa amewasaidia kwa kusema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Neno ambalo ni kubwa sana ambalo wamelisema wema waliotangulia, na sisi tujifananize nao katika zile khairati ambazo walizifanya, tujifananize na wema waliotangulia katika khairi ambazo walizozifanya. Wa fi riwaya an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma qala kana akhiru qawli Ibrahim, ilikuwa neno alilolisema Nabiyullah Ibrahim sallallahu alayhi wasallama hina ulqiya fi an-nar, alipotupa motoni, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Hilo ndio neno la mwisho alilolisema Ibrahim aliposema hasbi Allah wa ni'mal wakil. Allah subhanahu wa ta'ala akaujalia moto kuwa ni bardan wa salaman ala Ibrahim. Moto ukawa ni baridi, sio baridi ya kumudhi Ibrahim, la, ni baridi ambayo ni salama kwa Ibrahim. Hii hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ni neno ambalo Allah subhanahu wa ta'ala pale Ibrahim alipolisema, Allah subhanahu wa ta'ala akamuokoa na moto, akaujalia kwamba moto ni bardan, moto ni baridi na ni salama kwa Ibrahim. Yani sio baridi ya kuudhi, ni baridi ambayo ina usalama Nabiullah Ibrahim. Lakini kwa neno hilo hilo Allah subhanahu wa ta'ala akamuokoa na vitimbi vya makafiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Pia tumalizie hadithi ya mwisho kwa leo kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, yadkhulul jannata aqwamun afidatuhum mithlu afidati at-tayr. Yadkhulul jannata aqwamun afidatuhum mithlu afidati at-tayr, wataingia watu peponi nyoyo zao ni mfano wa nyoyo za ndege. Kuna watu ambao wataingia peponi nyoyo zao ni kama nyoyo za ndege. Hadithi hii imeipokea Imam Muslim. Yani nini wajhu shabahi? Yani wajhu wa kufananiza kati ya hawa kuingia peponi nyoyo zao ni kama ndege, nyoyo za ndege, yani min haythu luyuna wariqa, kwa kutazama ule ulaini, yani nyoyo zao zitakuwa laini kama vile nyoyo za nini? Nyoyo za ndege. Akasema Al-Hafidh An-Nawawi, yani annahum ma'nahum mutawakkilun, wao watakuwa wanatawakkal. Waqila qulubuhum raqiqa, nyoyo zao zitakuwa ni nyepesi laini. Yani nini maana yake? Watu wataingia peponi nyoyo zao zitakuwa kama vile nyoyo za nini? Nyoyo za ndege. Yani kwa maana kwa ile kuwa na ile nguvu ya kutawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kule kumtegemea sana Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yao ya raha na shida, kila kitu wanakiegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wao ni kama ndege. Kwa nini? Kwa sababu ndege analala kwenye kiota chake, akiamka asubuhi ana njaa, anaamka asubuhi ana njaa. Wakati anaondoka kwenda kutafuta tafuta, anaondoka hali ya kuwa ni nini? Hali ya kuwa na njaa.
Ana njaa kabisa ubao, anamtegemea Allah kwamba atapata, anafanya asbabu, anafanya sababu ya kutafuta riziki, anatoka anakwenda kutafuta wadudu, kutafuta kadha na kadha na kadha, anamtegemea Allah kwamba atapata riziki, na anapata riziki kwa sababu ya nguvu ya kutawakkal. Na wakati wa kurudi anarudi hali ya kuwa shabaana, anarudi hali ya kuwa ameshiba. Sasa kuna wale watu ambao ni mutawakkilun ala Allah, ambao wanamtegemea sana Allah subhanahu wa ta'ala, wao nyoyo zao ni kama vile nyoyo za ndege. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama sayati maana akatwambia, law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi, law kama nyinyi mngekuwa mnamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumtegemea, larazaqakum kama yarzuqu at-tayr, angekupeni riziki kama vile anapompa riziki nani? Ndege. Anaondoka hali ya kuwa anajaa, anarudi hali ya kuwa ameshiba. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kuwa tutawakkul ala madha? Kwa tutawakkul ala Allah azza wa jalla. Naktafi bihadha alqadar wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.